Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 6, 2023, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Tunaanza na habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Mwananchi inayosema Balozi Ally Karume ahojiwa CCM, yeye aweka msimamo. Huyo ni Balozi Ally Karume ahojiwa CCM, yeye aweka msimamo. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa zako za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema ajali ya ua watano. Ajali ya ua watano. Lakini pia kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele umepambwa na kikosi kazi cha Young pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Wachezaji wa Yanga wakiwa wamevaa medali zao za kutoka mshindi wa pili wa shirikisho. Na habari inasema Samia malizaneni na Feitoto, Yanga ni kubwa. Samia malizaneni na Feitoto, Yanga ni kubwa. Wawakilishi CAG vitani. Hao ni wawakilishi na CAG vitani. Zito alizwa na umaskini mikoa yenye rasilimali. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe alizwa na umaskini mikoa yenye rasilimali. Lakini bado kuna habari inasema Dr. Mpango akerwa na gari za taka mifuko ya plastiki. Dr. Mpango akerwa na gari za taka na mifuko ya plastiki. Lakini tembo wateka mjadala bajeti wa bunge walia. Tembo wateka mjadala bajeti wa bunge walia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga yaweka rekodi 6 kafu. Yanga yaweka rekodi 6 kafu. Hersi ataja mambo matatu usajili wa Mayele. Hersi ataja mambo matatu usajili wa Mayele. Lakini Sunzu ataka msaidizi wa chama. Sunzu ataka msaidizi wa chama. Samata akosa ubingwa dakika ya 90. Samata akosa ubingwa dakika ya 90. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti. Bado kuna habari inayosema Simba kazi imeanza. Edo Kumwembe ataja mastaa wa kusafisha kusajili dirisha hili. Simba kazi imeanza. Edo Kumwembe ataja mastaa wa kusafisha kusajili dirisha hili. Hili ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye ulimwengu wa michezo. Lakini kwenye ulimwengu wa kimataifa kwenye michezo habari inaandika Rashford bado yupo sana Old Trafford. Rashford bado yupo sana Old Trafford. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Majira lenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema malori ya mizigo ya kwama mpakani. Malori ya mizigo ya kwama mpakani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mbowe Lissu John Mnyika kutua Italia. Mbowe Lissu John Mnyika kutua Italia. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Ajali ya hofiwa kuua watano na kujeruhi 15. Ajali ya hofiwa kuua watano na kujeruhi 15. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema Majira yanusuru maisha mwanamke aliyeteseka miaka 5. Majira yanusuru maisha ya mwanamke aliyeteseka miaka 5. ACT yazidi kuwasha moto kanda ya Ziwa. ACT Wazalendo yazidi kuwasha moto kanda ya Ziwa. Hiyo ni habari imepewa kipaumbele ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ukurasa 4 inasema wabunge wampongeza Samia kukuza utalii. Wabunge wampongeza Samia kukuza utalii. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana gazeti la Majira, sasa tuangazie gazeti lako la Uhuru kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi aeleza maji safi kichocheo ukuaji wa uchumi. Dr. Mwinyi aeleza maji safi kichocheo ukuaji wa uchumi. Lakini NMB yaweka rekodi mpya ya gawio la hisa. NMB yaweka rekodi mpya ya gawio la hisa. Lakini bado kuna habari inayosema 86,448 wapata ajira afya na ualimu. 86,448 wapata ajira afya na ualimu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uhuru. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia, Yanga imetupa heshima. Huyo ni Rais Samia akiwa na kikosi kazi cha Young Africans wakiwa wamependeza kabisa ndani ya jezi zao na medali zao walizopata kwenye mashindano ya shirikisho, pamoja na rais wa nchi Rais Samia Suluhu akiwa pamoja na Nasreddine Nabi asema Rais Samia, Yanga imetupa heshima. Huyo ni Rais Samia asema Yanga imetupa heshima. Dr. Mpango atahadharisha wingi taka za plastiki baharini. Dr. Mpango atahadharisha wingi taka za plastiki baharini. Mvua kubwa yaja nchini. Mvua kubwa yaja nchini. Majaliwa awataka watumishi kuokoa fedha za serikali. Majaliwa awataka watumishi kuokoa fedha za serikali. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Extra kwenye ulimwengu wa michezo na lenyewe linaandika Yanga mpya tishio. Pakiwa muonesha kocha Nasreddine Nabi, inasema Yanga mpya tishio. Lakini Simba ya anza na okra. Simba ya anza na okra. Fiston Mayele anabalaa. Fiston Mayele anabalaa. Chama Sako wana rekodi yao. Chama Sako wana rekodi yao. Yanga yampasua kichwa Robertinho. Yanga yampasua kichwa Robertinho. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Sport Extra. Lakini kimataifa kuna habari inayosema Kane mrithi wa Benzema Madrid. Kane mrithi wa Benzema Madrid. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Sport Extra. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Sport Extra, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe ni habari inaanza ukurasa wa mbele kabisa. Miaka ijayo wavuvi wetu watavua plastiki, Mpango asema. Ni baada ya kujaa kwa taka za plastiki baharini. Lakini kuna habari inasema wameumbuka, Samia atikisa, aweka historia kwa wawekezaji nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Wameumbuka, Samia atikisa, aweka historia kwa wawekezaji nchini. Lakini sakata la Feitoto, Samia aingilia kati. Ni nini kilichojiri? Sakata la Feitoto, Samia aingilia kati. Serikali watendaji zingatieni sheria. Serikali watendaji zingatieni sheria. Waliopisha mradi Liganga Mchuchuma fidia zao kesho. Waliopisha mradi wa Liganga na Mchuchuma fidia zao kesho. Ajali ya Costa lori ya ua watano kujeruhi 10 Morogoro. Ajali ya Costa lori ya ua watano kujeruhi 10 Morogoro. Majina ya majeruhi yatajwa, RPC asema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Mvua kubwa kunyesha Dar Pwani siku mbili. Mvua kubwa kunyesha Dar Pwani siku mbili. Waliopisha mradi kumradhi, waliopisha mradi wa Liganga na Mchuchuma. Hiyo ni habari imejirudia. Fidia zao ni kesho. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Tanzania Leo kuna habari inayosema mama tena alipa ndege Yanga. Mama tena aipa ndege Yanga. Diamond amjaza manoti Diarra. Hapo kuna habari, kuna picha ikionyesha Diamond Platnumz akiwa na tuzo ya Diarra aliyopewa kama sasa amjaza manoti. Sakata la Feitoto, Samia aingilia kati, ataka mrejesho kwa viongozi wa Yanga. Huyo ni Rais Samia aingilia kati sakata la Feitoto na ataka mrejesho kwa viongozi wa Yanga. Sasa tuangazie gazeti lako la Nipashe na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema ripoti ya uchunguzi namba 2, kinachotawala magumu dampo Pugu Kinyamwezi. Lakini kuna habari inayosema wadanganya watumia vyeti feki kuomba ajira, watoka kifua mbele, wataka kifua jasho kuharibiwa mazao kiongezwe. La ajali ya Costa ya roli mafuta ya ua watu watano kujeruhi 20. Mpango ataka jitihada zaidi katika udhibiti wa mifuko ya plastiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema wawakilishi wakasirishwa na CAG kulibeza baraza, wataka awaombe radhi. Wawakilishi wakasirishwa na CAG kulibeza baraza, wataka aombe radhi. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 17 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, kuna habari picha ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na Diarra amebeba tuzo yake. Kuna nini kati ya Diamond Platnumz Na Diarra ni kumjaza manoti kama alivyokuwa ameahidi. Samia, hakika Yanga mmetutoa kimasomaso. Huyo ni Rais Samia asema hakika Yanga mmetutoa kimasomaso. Mayele rasmi sokoni Afrika. Mayele sasa rasmi sokoni Afrika. Afunguka atawapa kipaumbele Yanga kutokana huyo ni Mayele sasa asema atawapa kipaumbele Yanga. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kwenye ulimwengu wa michezo. Lakini tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye habari zopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema Mwakibete aitaka NIT kuanza kufundisha kozi ya usafiri wa anga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Majaliwa awataka watendaji serikalini kutekeleza majukumu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Dr. Mpango ataka jitihada zaidi katazo matumizi ya mifuko ya plastiki. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari inayosema shilingi bilioni 654 kuleta mageuzi maliasili. Bilioni 654 kuleta mageuzi maliasili. Bunge la ridhi laidhinisha fedha hizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Wananchi kushirikishwa uwekaji wa mipaka katika hifadhi zote hapa nchini. Wananchi kushirikishwa uwekaji wa mipaka katika hifadhi zote hapa nchini. TANAPA TAWA kuongezewa nyenzo katika udhibiti migogoro ya wanyama na wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini watumishi 18,449 wapangiwa vituo vya kazi. Watumishi wapya 18,449 wapangiwa vituo vya kazi. Ni watumishi wa kada ya elimu na afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Waziri Kairuki awataka waajiriwa hao kuripoti kwenye vituo vyao haraka. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo gazeti la Wamachinga kuna habari inaanza nasema Agustino Okrah apewa mkono wa kwaheri Simba. Agustino Okrah apewa mkono wa kwaheri Simba. Rais Samia awapa tena ndege Yanga iwapeleke Mbeya mechi za ligi kuu. Rais Samia awapa tena ndege Yanga iwapeleke Mbeya mechi za ligi kuu. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan awapa tena Yanga ndege iwapeleke Mbeya mechi za ligi kuu. Ni bado anaendelea kuwapa pongezi Young African kwa kuchukua nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Diamond ampatia mlinda mlango wa Yanga Diarra dola 4,200. Diamond ampatia mlinda mlango wa Yanga Diarra dola 4,200. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Dr. Mwinyi ajivunia manufaa ushirikiano na India. Lakini bosi wa zamani TSN ataja mikakati ya APRM. Majaliwa aagiza kulinda uchumi, aipongeza ofisi ya wakili mkuu wa serikali kutoka kuokoa trilioni 7.6. Mpango aitaka NEMC kusimamia katazo la mifuko ya plastiki. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. TAMISEMI ya baini udanganyifu maombi ya ajira. Wamo waliogusi vyeti, wengine wajifanya walemavu. Maelfu waenguliwa maombi afya kurudiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Simba Yanga viwanjani leo. Simba Yanga viwanjani leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Rayon mabingwa kombe la amani. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Samia tumerejesha heshima. Huyo ni Rais Samia akiwa na vijana wake wa Young Africans, akiwa anasikia raha na kujipongeza, asema tumerejesha heshima. Huyo ni Rais Samia. Ndio anatufungia usomaji wetu wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.